Hapo mwanzo mwenzenu nilikuwa sijajua kama Yesu angeweza kuokoa maisha yangu. Nilikuwa nimetegemea sana wanadamu yoyo, sikujua kwamba wanadamu hawana mbingu. Walichokifanya kwangu walijeruhi moyo, walichokifanya kwangu waliumiza moyo, walichokifanya kwangu walijeruhi moyo, walichokifanya kwangu waliumiza moyo wanadamu. Nilipopata matatizo, maadui wakafurahi, wakasema tutaona jinsi atakavyoishi. Hata yule wa karibu naye akanigeuka alipopata taarifa ya lile tatizo langu. Nikapelekwa hospitalini nikiwa mahututi, wakaja kunitazama wakijua nitakufa. Wakagusa kifua changu, wakakuta napumua. Walipotaka kunimalizia, ndipo Yesu kainuka akaniita mara tatu, Faidoni, Faidoni, mwanangu usiogope, nipo upande wako. Walipotaka kunimalizia, ndipo Yesu kainuka akaniita mara tatu, Faidoni, Faidoni, mwanangu usiogope, nipo upande wako. Ndipo nilipomuuliza, umeniweka wapi Yesu? Ndipo nilipomuuliza, umeniweka wapi Yesu? Na kwa nini haya yote umeyaruhusu Bwana? Na kwa nini haya yote umeyaruhusu Bwana? Akajibu, usiogope, nenda kanitumikie. Akasema, usiogope, nenda ukanitumikie. Haleluya.
Simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Baba.
Nimechoka na wanadamu, simama mwenyewe Yesu, hawa hawana wema tena. Simama mwenyewe Baba, hata ukitenda mema wanarudisha mabaya. Na kutegemea Baba yangu, na kutegemea Yesu wangu. Haleluya. Wakati mwingine unapofika kanisani unakutana na wapendwa wanakuambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi, pole sana na huduma.
Lakini kumbe ndani ya mioyo yao wanakuchukia. Yesu, nipe macho ya rohoni.
Simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Yesu,
Kwenye huduma yangu Yesu, nakutegemea wewe. Kwenye maisha yangu leo, nawe msaada wangu. Nimechoka na